Bwana, kwa majina naitwa Abraham Boniface Mwakitwile, niko hapa kwa ajili ya kuintroduce new online trading. Inaitwa online trading. Tunatumia application yetu ambayo inaitwa Deal Number 1. Na kwa sasa mpaka sasa hizi stage ambayo nimefika naweza kuingiza approximate kuanzia dola 20 mpaka 25 kwa siku. Na hii hapa inakuwa inaongezeka kadiri unavyoendelea kufanya kazi. Kama unavyoona hapa ni swala tu la kuwa na simu yako smartphone kiganjani bila kuwa na hata na PC, lakini kama utataka kuitumia PC unaweza. Kama unavyoona hapa hizi dola zinaonekana hapa, dola kama unavyoona hapa juu kuna dola 12, alafu hapa chini kuna dola 400 ambazo zipo kwenye akaunti yangu. Hizo dola 12 zimetokea tu wakati mimi bado sija. Kama unavyoona hapo kwenye application hapo inaonyesha dola 12, hapa kwa chini kuna dola 400. Hizo dola 12 zimejitengeneza zenyewe kwenye akaunti yangu. Maanake bado sijafanya kazi, lakini nimepata faida ya dola 12 ambayo approximate kwa siku mimi naingiza dola kama 25 mpaka 20 kwa saizi, lakini inaweza ikaongezeka zaidi kutokana na muda ambao unakuwepo kwenye platform. Kwa ni si swala la kawaida ambalo mtu unaweza kufanya mwenyewe ukiwa mwenyewe kwa muda wako extra, kwa sababu ni kazi unafanya ndani ya dakika 5 mpaka 15 kwa siku, na unakuwa unaendelea kufanya kazi zako nyingine. Kwa hiyo ni swala tu la kujiunga na kujua kampuni inafanyaje, na kama tulivyosema unaweza kunipata kwa mawasiliano na namba 07 59 62 360 3 mwisho. Hiyo ni namba yangu WhatsApp, unaweza kaja hapo nikakuelekeza unafanya nini, unafanya nini, unapataje hizi dola. Na kwa wale ambao hawana mtaji pia tunafanya namna kila mtu aweze kujibu. Yaani tunafanya namna ya kusaidiana. Tunakupa mtaji zeni unaanza kuanza kazi, baada ya muda na wewe utasaidia wengine. Lakini usije kwa gia kwamba mimi nataka mtaji direct, kwa sababu natakiwa uoneshe wewe una nini kwanza, alafu zeni tunajua tunakusaidiaje. Jamani, kitu ni lili kama mnavyoona hapa, nimeweza kuwithdraw cumulative amount ambayo mpaka sasa nimewithdraw ni kama mnavyoona 300 dola 361. Hizo dola 300 wanakuhesabia kwamba sisi umeanza kuwithdraw. Kwa mfano hapo ukiangalia withdraw ya mwisho ni withdraw leo ambao nilifanya application jana usiku. Dola 55 zinaonekana hapo juu ndio za mwisho. Lakini nilikuwa nafanya withdraw kila ninapohitaji kiasi fulani kwa sababu nilikuwa sitoi yote. Sisi nimeanza mpaka sasa nimetoa dola mia ngapi? 361 kama unavyoona. Unaweza ukapiga hesabu kwa pesa ya Kitanzania ukazidisha dola 361 mara 2300 ukapata jibu ni shilingi ngapi. Na bado kwenye akaunti yangu kama mlivyoona kuna dola 400 na kadhaa na senti kadhaa ambazo ni faida tu, ambacho kitu ambacho niliweka mimi ni dola 10. Nilianza na dola 10 ikajizalisha kwenda dola 20, baada ya hapo kwenda 40, 40 80, 80 kwenda 160 mpaka nimefika 400 na sehemu, na bado nimetoa faida na imebaki pale pale ambapo ipo unavyoona. Kwa hiyo kitu ipo kabisa ni lini na una withdraw unavyoweza wewe kadiri unavyoweza. Kampuni haikatazi mtu kuto ku withdraw, yani ni wewe tu kuwa punctual na withdraw yako. Ni wakati wowote unaweza kufanya withdraw. Habari ndugu jamaa na marafiki, kwa siku ya leo hii hapa nimeamua kushare na nyie kitu ambacho kinaitwa cryptocurrency, lakini tuta specialize kwenye application yetu moja ambayo inaitwa Deal Number 1. Kwa nini tumeamua ku specialize? Kwa sababu tunaondoa risk ambazo zinatokea mara nyingi kwa watu ambao wanafanya trading kwa nini cryptocurrency. Kwa hiyo kwa siku ya leo hii tutaenda kujifunza kwa jinsi ya kuepuka risk ya kufanya trading kwa nini cryptocurrency kama vile forex, trading nyingine tofauti tofauti. Tutatumia application yetu ambayo inaitwa Deal Number 1. Deal Number 1. Kwanza before hatujajua hii Deal Number 1 ni tabia, tujue hii foundation yake ilitokea wapi na imeanza lini na mpaka sasa inaelekea wapi. Kwa sasa Deal Number 1 inataka kufungua branch Tanzania, lakini mwanzo wake ilianza mwaka 2017 nchini USA na imeweza kutengeneza hisa nyingi sana kwa makampuni mbalimbali tofauti tofauti kuwekeza katika hiyo application, ambayo mwisho wa siku sisi tunakuwa kama tunawekeza hisa kidogo kutumia hizo crypto dollars.
Nilisoma kuna coin ambazo tunakuwa tunazitumia sisi kama USDT, tunaingiza mle ndani, alafu wao wanakuwa tunakuwa kama tumeweka hisa, na moja kwa moja hii kampuni inakuwa imekuajiri, yaani inakuwa umeajiriwa kama tunasema nini, part time job. Kila siku unakuwa unafanya kazi yako ndani ya dakika 15 mpaka 30 na unamaliza kazi yako, then unakuwa pesa yako inakuwa inaongezeka kila siku. Kwa namna hiyo unakuwa umesecure pesa zako ambazo ungekuwa unafanya trading na una lose, yani unajua kwamba unaweza ukawin au ukalose. Kwa cryptocurrency kwa kupitia Deal Number 1 yenyewe inapunguza kabisa hiyo challenge ya kufanya nini, ya kulose. Always una win. Sasa tuende tukaangalie kwanza ilianza lini. Deal Number 1 ilianza 2017 na imeweza kufungua branches duniani kote mpaka sasa ma branches katika nchi tano tofauti. Na hivi karibuni mwezi wa 8 inaenda kufungua branch katika nchi yetu ya Tanzania mkoani Dar es Salaam. Okay, tutaenda kuangalia jinsi gani unaanza kufanya kazi, jinsi gani unajiunga, condition gani za muhimu ili mtu aweze kujiunga katika Deal Number 1. Kitu cha kwanza lazima uwe na kitu tunachoita Binance au tunasema wallet, crypto wallet. Inaweza kuwa Binance au Trust Wallet. Binance ni very secured na inahitaji uwe na kitambulisho cha mpiga kura au kitambulisho cha NIDA. Kitambulisho na sio namba ya NIDA, ili uweze kufanya verification na uweze kufanya transaction kupitia Binance. Lakini Trust Wallet ni mbadala wa Binance kwa wale ambao watu hawana vitambulisho, wanaweza kuingia direct kwa kutumia Trust Wallet ambayo ni simple way, haihitaji hizo verification process. Then ukishakuwa na hizo Trust Wallet, ukishakuwa na Binance, kitu cha pili sasa ni kulink hizo address ambazo unakuwa unazitoa kwenye hizo Trust Wallet na nini na Binance, kuzilinki kwenda kwenye kampuni yetu. Hii hapa inakusaidia kufanya transaction kwamba utapokuwa umewekeza kule na umefanya task yako kwa siku, wakati unapotaka kutoa pesa yako, maana yake inaweza kutoka kule inaingia kwenye Binance ambayo ni kama kadi ya benki yako, au kutoka kwenye kadi ya benki yako ambayo ni Binance kuingiza pesa wapi? Kwenye Deal Number 1. Tutazionyesha hizi hapo kwa mifumo ya mifano ya nini nani, jinsi gani hii application inafanya kazi, mtaziona. Baada ya hapo ukishamaliza kujiunga Deal Number 1, utabind hizo address. Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye task, jinsi ya kumaliza hizo task za Deal Number 1. Kwanza, kitu cha kwanza lazima uwe na 10 USDT kwenye akaunti yako, US dollars. Lazima uwe na ume top up kwenye akaunti yako au ume recharge akaunti yako na kuwa na $10, namaanisha dola 10 za Kimarekani ambazo ni sawa na 23,000 na sehemu, kwa sababu pesa yetu imeshuka kidogo, 23,000 na sehemu. Kwa hiyo ukichanganya na makato ni kama 25,000. Hiyo unakuwa nayo direct, utaingiza kwenye akaunti yako ya nini, Deal Number 1. Baada ya hapo utaruhusiwa kufanya kazi. Kila unapokuwa unafanya kazi, kama nilivyokuambia kwamba tayari unakuwa umeajiriwa, kila unapokuwa unafanya kazi, kile kiasi chako ambacho kwa umedeposit kwa mara ya kwanza kinakuwa kinajidouble kila baada ya siku 23. Kwa mfano mtu aliyeweka 10,000, 25,000 ndani ya siku 23 anakuwa na 50,000. Maana yake faida 25,000 nyingine. Aliweka laki, maana yake ndani ya siku 23 anakuwa na 200,000, faida ya laki juu. Mwenye milioni naye hivyo hivyo atakuwa na milioni 2 ndani ya siku 23. Baada ya kufanya taski zako na kucomplete hizo taski kila siku, ndani ya siku 23 unakuwa umepata mara mbili ya kiasi ulichokuwa umewekeza. Lakini ni kwamba si kwamba ukisha deposit siku ya kwanza unasubiri siku 23 ziishe, hapana. Ukishajiunga leo, ukaweka hela yako leo, ukapata shida siku ya leo, unaweza kuwithdraw wakati wowote. Aidha ukawithdraw siku ya leo leo, lakini process ya withdraw maana yake itachukua masaa 24. Kwa mfano nikiwithdraw saa 6 leo, pesa yangu nategemea kuipata kesho saa 6, muda ule ule ambao ni withdraw, au hata kabla huo muda, pesa yangu itakuwa imeshaingia kwenye Binance, ambao Binance nimekwambia ni sawa na card namba yako. Kwa hiyo cha msingi hapo, hii ni kama introduction tu, ni kwamba ujue hiyo Deal Number 1 ikoje, unawezaje kujiunga. Tutawekea link hapo kwenye description, namba yangu WhatsApp unaweza kunitafuta, Utaiona hapo kwenye description. Na kitu kingine ambacho naweza kuofa vijana ambao hawajajiajiri ni kwamba kuna watu wanatafuta kazi sometime, wanatafuta kazi lakini unakuta mtu anapenda kazi lakini hana mtaji. Kwa hiyo tuwasiliane hapo kwenye hizo namba ambazo watakuwa wameweka hapo chini. Kuna namna tutafanya, tutakuwekeza kwenye mtaji wako, then utapata faida. Mwisho wa siku na wewe utawekeza kwa watu wengine, hivyo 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 hivyo. Ni kwamba Deal Number 1 inafanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Ni mara nyingi watu wapendi kuwaunganisha watu wengine. Hiyo ni extra kwa sababu hiyo kama nilivyoelezea kwamba ukiweka pesa yako leo baada ya siku 23 inajidouble. Haihusishi kwamba kujidouble huko ni lazima umuunge mtu mwingine aingie chini yako, hapana. Ila kama utaamua kumuunga mtu kutakuwa na extra fee, utakuwa unapata 16% ya kile ambacho anawini. Kwa hiyo kuna mambo matatu hapo. Kuna ile ya kumuunga mtu wakati huo huo wewe unafanya task, maana yake hela yako inaweza kujidouble chini ya siku 23. Au kaamua kufanya kazi hizi wewe kama wewe, pesa yako ikawa inafanya kazi ndani ya siku 23 na kuwa mara mbili. Kwa wale ambao hawatakuwa na shida ya mtaji, watakuwa na nini, watucheki kwenye hiyo link hapo chini ambayo tutakuwa tumetoa. Itakuwa ni WhatsApp namba pamoja na link ya kujisajili kwenye Deal Number 1. Baada ya hapo then tuta contact, nitakuelekeza ufanye nini na ufanye nini, kwa sababu hapa tunafanya tu introduction ya kampuni yetu. Na kama unavyojua kwamba hivi karibuni kutakuwa na kuifungua, kuilaunch Tanzania mwezi wa 8. Kwa hiyo bado wafanyakazi hawajapokea wengi, bado ni new company, na hivyo kunahitaji wa mawakala wengi katika nini, nafasi za mikoa, wilaya na kadhalika. Kwa kitu cha msingi ni kwamba wahi mapema, fursa ni bado ni mpya kabisa. Fursa ni mpya. Kwa ukiwahi mapema kujisajili ndio hivyo unapata faida na faida na faida. Kitu cha pili ni kwamba Deal Number 1 inalipa vizuri sana kwa wafanyakazi wake. Kwa mtu ambaye atakuwa ana represent kwenye mikoa, mtu wa chini kabisa atakuwa analipa 600,000 kwa mwezi. Usishangae kwa nini wanalipa 600,000, kwa sababu hii ni kampuni ya nje. Yaani hiyo pesa ambayo ni 600,000 kwao inaona ni fee ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni kama dola 200 na sehemu unakuwa unalipwa kwa mwezi. Lakini yule ambaye atakuwa headquarters atakuwa analipwa kuanzia milioni 2 na kuendelea. Mshahara si chini hapo. Kwa sababu bado kampuni ndio inaanza, kwa ni vyema kabisa mtu kaanza kujiongea, kujisajili na kujua inakuaje na nini, ili wakati huo tunatoa majukumu na nini, usikae mbali. Kwa siku leo naomba tumeituishia hapo.